Naam, uhali gani na habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Rock Digital, ikiwa ni siku nyingine murwa kabisa ya kukujuza yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika wikendi hii. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Langu jina ni Rajab Suleiman, top scorer wako wa misimu yote, na pembeni yangu niko na mzee wa utopolo. Bana, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu, kwema?
Kwema kama kawa.
Bwana, tunazidi kudundadunda katika nchi ya Tanzania, nchi yenye amani, nchi ya Mama Samia. Tunaendelea kutamba tu kama wananchi. Kama unavyoona kuna watu wengine na maisha yao wanaishi kama maisha ya mbwa, wanafurahia usiku kukicha, asubuhi kapa na kufariki kule. Na tulishawaambia maisha yao wale, furaha yao kuipata labda kwetu sisi waone tumefungwa ama tumetoa sare.
Na wakina nani hao? Wakina nani hao?
Watoto wa Mudi hao ambao sasa hivi sio watoto wa Mudi tena, limekuwa shirika la ugavi aka danga la jiji, danga la mtaa, danga la nchi, danga la kimataifa, danga hata yani wana mijina kama yote. Kwa hiyo wale watoto mpaka sasa hivi naweza nikasema katika mechi za kimataifa mpaka sasa hivi tuwaambie bwana, asanteni kwa kushiriki, bye bye.
Naam. Ila tulipoteza wote weekend hii.
Naweza nikasema ni heri mimi nilopoteza, lakini na pointi zangu 4 kaka, kwa sababu ukiangalia hata kwenye grupu unaona kabisa mimi robo finali naingia, lakini toto la Mudi kila mechi linabukuliwa tu.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia kundi lao mtoto wa Mudi matumaini hana tena ya kimataifa, na ndio maana namwambia asanteni kwa kushiriki, tukutane msimu ujao. Sasa kwa mfano
Ila bado yupo na nafasi ya kujiuliza kwa mara nyingine.
nafasi ya kwenda wapi? Kwa sababu anakuambia mpaka mtu unampa matumaini ya kusonga mbele, unaangalia pira unaopiga, angalia mpira unaopiga. Mimi pira unome, pira uyangasule, naenda kwa mtoto wa Mudi, pira kombolela. Sasa mtu huyu unampaje matumaini kaka?
Kwa Mkapa hatoki mtu na anarudiana naye kwa Mkapa.
Kwa Mkapa to. Kwani kwenye mechi ya kwanza alibukuliwa wapi? Si hapo hapo kagawa utamu kwa Mkapa au sasa ninyi waandishi wa habari au mmeshajisahau?
Sijasahau.
Sasa kama kwa Mkapa hapo tayari alishatoa, alishagawa utamu. Akaenda akagawa nje, akaenda kugawa utamu. Karudi Tanzania kacheza cheza ligi hapa kagawa utamu, kaenda Zanzibar kagawa utamu, kaenda kwenye mechi ya kimataifa kagawa utamu.
Naam.
Huyo huyo anasema kwenda kaka, kwenye mechi ya kimataifa mtoto Mudi atakipata pointi moja, kila mwandishi wa habari naomba nidai 10,000 10,000. Mtoto Mudi aende wapi kaka?
Unasema kweli?
Nimekwambia nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, kwa pira lao lile la kombolela lile, mtoto wa Mudi ndo bye bye, kwa sababu ukiangalia hata kwenye kundi lake mpaka sasa hivi ukipiga takwimu, aliokuwepo nafasi ya kwanza na pointi zake 7, aliokuwepo nafasi ya pili na pointi 5, huyu wa tatu ana pointi 4.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Toto la Mudi lina halina hata pointi, debe tupu. Huyo mtu aende wapi kaka?
Bado mechi tatu ambazo ni alama 9 za jumla.
Anakwenda kushinda kwa nani? Maana tuulizane mpaka hapa, kwa sababu yule Mtunisi hata juzi yenyewe angekuwa makini. Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa tano kule. Sasa mtoto wa Mudi anakwenda kukutana si Mtunisi si Angola, na wakati wale wa Angola mpaka sasa hivi wale wote kule wana pointi zao kama za kutosha. Yaani mpaka mtu unasema unampa matumaini, unaangalia pira unaopiga, pira lile la kombolela aenda kashinde wapi? Mtoto wa Mudi yupo kama pilipili hoho kubwa, lakini aliwashi. Mtoto wa Mudi ka pilipili hoho tu. Haya, watuambia kwenye mechi ya juzi kakosekana nani? Huyo Chama aliokuwa anatupigia kajipeleka mwenyewe kwenda kukopeshwa, kujikopesha pale.
Ndio.
Yule pale juzi alikuwepo pale. Huyu Kibabage, yule pale alikuwepo, alikosekana nani watoto?
Ila wanasema muunganiko bado, maana ni maingizo mapya.
Sasa ukiniambia muunganiko bado, leo amebakiza michezo mitatu ujue. Na pointi 9, haya pointi 9 anakwenda kubeba kwa nani?
Pointi 9.
Nimekwambia hata pointi moja mtoto wa Mudi achukui.
Naam.
Baada ya mechi ile kubufuliwa, ile mechi ndio ilikuwa ya kukata. Kwanza mimi nashukuru ile mechi walivyochezea Tunisia. Kama angecheza juzi kwa Mkapa, kingetembea kifurufumbi cha mawe hapo. Kwa kifurufumbi mawe.
Ndio nini hicho?
Kwani wao kuwepo kwenye mechi ile waliocheza na wale nani wale? Nani wale? Hawa Mtibwa.
Mtibwa.
Walivyoshona kijola kule, walimalizuia gari. Kaka yakaa anatembea mawe. Ndio wanajeshi wanaingilia kati, wakamwambia nyinyi hapa sio kwa Mkapa wala sio na KMC hapa.
Mzee wa utopolo inaonekana uzalendo umeweka pembeni kabisa.
Kaka, yani mimi kwanza nilishakataga hata kipindi kile mama ananunua magoli akasema jamani kwenye vilabu vinavyoshiriki mechi ya kimataifa muungane. Mama mimi nimkatalia.
Ndio.
Nikamwambia mama kwenye msafara huu kila mmoja bebe mzigo wake, na mama kanambia rais wa keke wa Tanzania uko sahihi, kila mtu abebe mzigo wake.
Ile tukivuka wote inakuwa njema zaidi, ligi yetu inapanda.
Mtoto kaka, yani mimi mtu ambaye namuona kidogo na matumaini kwenye kombe la shirikisho, bora hata Singida ana unafuu. Huyo shoga yake mfunga madishi mwenyewe ana pointi chopele chopele. Kwa sababu huyo mfunga madishi Azam ana pointi 2, yule Singida na 4, huyo kidogo nampa matumaini.
Nani huyo? Azam jana ameshinda na alama 3 bwana.
Nani mtoto nani Azam?
Je.
Nani Singida? Singida sana pointi zake 4, toto huyu nani ana pointi 3, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio maana unaambiwa tukitoa kwenye mechi za hata rafiki zangu wala kina Ale Lenimo Benedict Lota Alexander Mayala Mayunga Mayunga kule. Kina Leona Dizoli Kadi wala na kina Nash wala naambia Hata mkatengeneza kwenye grupu la, yani tunatoa mechi za kimataifa, yani wale tunaachana nao, tukatengeneza grupu letu sio wenyewe.
Naam. Naam.
Kwenye grupu zinatakiwa timu 4.
Ndio.
Tunajitengenezea grupu letu sio wenyewe.
Ndio.
Kwamba mimi nipo mimi, Toto la Mudi, mfunga madishi Azam na Singida, tunatengeneza grupu letu pale ya timu 4. Aliokuwa juu kule Yanga ana pointi 4, Singida ana pointi 4.
Ndio. Ndio.
Azam ana pointi 3.
Ndio.
Toto la Mudi kichwa cha mwenda azimu, mabonde kuinama kule. Sasa ukinambia anakwenda kushinda, anakwenda kushinda kwa nani? Kwa pila ile kombolela, wewe hujasikia kama kocha yule tayari kashatanguliza begi nyumbani kwao moja tayari.
Kocha huyu kaja juzi tu.
Huyu wanamuita nani? Anaitwa nani yule kocha? Ana Beka, ana jina jepesi kama mgogo kitambi hiki.
Steven Barker.
Kashatanguliza begi kwao tayari. Kwa pila lile la kombolela, wewe unafikiri kocha yule atabaki tena kaka?
Tukitoka huko mitaa ya Msimbazi tukirejea Jangwani, umekionaje kiwango cha klabu yako? Unawazumu kwanza.
Na wazumu kwanza.
Umekionaje kiwango cha timu yako kilichoonyesha kule Misri dhidi ya Al Ahly?
Kwanza wameperform mpira mkubwa kwelikweli, limepigwa pira mpaka limemwagika pale. Sema ndo wazungu wanapenda kuita ukifanya one mistake wenzako wanapata advantage hiyo kukufunga. Ukiangalia kwenye goli la kwanza lile ni mistake tu ya Israel Mwenda, hakuwa makini na ule mpinzani wake.
Ndio.
Mpinzani wake mara ya kwanza likaa huku, mwisho akamkimbia kaja huku, ndo mwisho wa siku linapigwa ile cross ile, mwisho wa siku inamkuta mchezaji mpinzani anapiga kichwa kiurahisi.
Uchambuzi huo.
Uchambuzi huo. Ukija kwenye goli la pili Mudathir Yahya kwenye mechi ya juzi, mpira ulimkataa pale.
Ndio.
Sasa kwenye mpira miguu ndugu yangu, mpira yani mchezaji mmoja tu akiwa na mpira umemkataa mmoja tu ni gepu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuseme mechi ya kule imeshaisha, lakini kwa mpira umemwagika. Kwa sababu ukiangalia Al Ahly wako bora kweli kweli. Mtoto mmoja namjua Al Ahly.
Ndio.
Alishawahi kula 5-5 hapa misimu mitatu miwili iliyopita. Kwa hiyo nikiangalia kile kiwango ambacho tume dakika 45 za kwanza tumepiga password za maana mpaka 45 za kwanza Mwarabu tumempelekea pira uinome pira uyangasule ulimi umemtoka huu. Pia sare mpaka tunaingia 45 za kwanza Al Ahly hana hata goli. Mpaka Mwarabu mwenyewe akaona leo nimekutana na Akurungwa. Ndio tuna kipindi cha pili tukafanya mistake one goal. Ndio anapata zile goli mbili. Lakini nasema sisi ni wanajeshi tuliopigwa risasi ambao hatujafa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Al Ahly huyu hapa tarehe Jumamosi. No street not surrender.
Unadhani Yanga anaweza kuchukua alama tatu kwa Al Ahly nyumbani?
Al Ahly anakufa tena. Walichonipa mimi nguvu zaidi baada ya mechi ile kuisha juzi, si ndio amecheza wale nani Asha na Ashura, wale nani wale nani au nani huyu nani Jessica na mwenzio yule Falabati.
Ndio. Ndio. Nani hao? Ehe.
Baada ya 90 kuisha nikasikia pia nakuja kuangalia msimamo wa ligi sare wameshona pale, nakuja kuangalia kwa hiyo nikiangalia lile kundi mpaka sasa hivi limenipa nguvu, kwa sababu alikuwepo juu kule Al Ahly yule kashajihakikishia na pointi zake 7.
0-0. Ndio.
Mimi hapa na pointi zangu 4 nafasi ya pili.
Ndio.
Hawa Asha na Ashura ambao wako chini nafasi ya 3 ana pointi 2, nafasi ya 4 ana pointi 2. Kwa hiyo ukiangalia lile kundi mimi robo finali naiona.
Ndio.
Ila shida kwa mtoto wa Mudi naona vimbinyiko vinamhusu Mbezi pale anarudi ligi kuu. Mtoto wa Mudi aende wapi?
Maingizo mapya bwana, anaweza kadhaa matunda kwa klabu ya Simba.
Maingizo yapi? Kwani juzi kuwemo kule maingizo mapya sema umejipeleka.
Muunganiko.
Yapi? Sasa wewe kila kwanza mimi najiulizaga watoto wa Mode. Kila siku anakuambia wachezaji bado wageni na maana anakuambia na bado anajenga nyumba.
Ndio.
Kimekuwa kibanda cha mama ntilie, kibanda cha mama ntilie kinaisha lini? Wewe ukitoka ujue, maana kila siku tutasikia tunajenga timu. Wewe juzi unaambia baada ya mechi ile kuisha dhidi ya Mtibwa Sugar, hujamsikia msemaji wao kule alivyosema?
Ndio, ndio.
Anakuambia jamani mwenye roho ngumu sasa hivi, anakuja uwanjani.
Kwanza ulipokeaje hiyo kauli uliposikia, eh?
Nilimwona yuko sahihi kwa sababu alishachungulia ile timu ni mbovu. Sasa wewe ukitaka kupiga mahesabu kwa takwimu za haraka haraka kwenye ligi ya mabingwa mechi 3 kagawa utamu.
Ndio.
Sijui niliona sijui. Ukija kwenye ligi kuu na Azam kapewa Azam Energy pale. Kapewa Zanzibar, kaenda Zanzibar kapewa Azam Energy. Kaja dhidi ya Mtibwa Sugar chupu chupu pia gera ameshona. Ukija ligi ya mabingwa juzi kagawa utamu. Sasa shirika la ugavi na kingine.
Ndio, ndio.
Kwanza jamani, tuwe tunaangalia hawa wachezaji jamani, inavyosema shirika la ugavi Tanzania, shirika watoto wa Mudi, ile namba 29 ile ya kwao ile.
Wachezaji gani hao? Ndio.
Ukiangalia vizuri alivyodondoka ile jezi baada ya kujivuta hivi juu, kuna kitu kavaa hapa kwenye kiuno hapa.
Kitu gani hicho?
Shanga hizo. Sasa mimi sielewe zetu jamani, wanasajili mpaka wachezaji anavaa shanga jamani.
Utamaduni.
Utamaduni.
Ndio.
Mwanaume unavaa shanga. Kwa hiyo wenzetu wanaamua kusajili akina Mbaruti sasa hivi.
Utamaduni. Utamaduni.
Jamani jamani.